Bila kutumia maneno mengi kumaliza ubishi huo, umlima uko Tanzania.
Nimshukuru mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali ndugu yangu Gerson Msigwa na wadau wa habari kwa kushiriki nasi katika hafla hii. Mmekuwa wadau muhimu sana katika kukuza taswira ya shirika ndani na nje ya Tanzania. Matunda ya kazi yenu tuliyaona. Taarifa za uzinduzi wa huduma ya internet zilisambaa dunia nzima, zikapokelewa na CNN, BBC, CCTV ya China. Kwa hivyo mlifanya kazi kubwa sana kututangaza kimataifa. Asanteni na hongereni sana.
Siyabona Brandi ambaye ni mwanamuziki na mpiga kinubi aliyeshinda tuzo za Guinness kwa kupiga kinubi katika milima ya Himalaya ametua Tanzania na tunatarajia anakwenda huko juu na atakwenda kupiga kinubi akiwa pale mlimani. Tunataka tukio hilo lionekane duniani moja kwa moja kutoka pale mlimani. Kwa kutangaza tu tukio lake la kupiga kinubi pale, hata kama ni kwa sekunde mbili, litatuletea watalii wengi sana, litatangaza sana utalii wetu. Na nimemsikia Peter hapa akisema, na mimi nimeona kwenye mitandao Simba nilipenda kumpeleka pale, lakini nikaona na kipekee wale waliopandisha jezi mlimani kule juu. Mimi nimepanda mwezi wa 12 mwaka jana, sio kazi ndogo. Ni mtihani mkubwa, hasa ukimwona mtu amepanda ameshuka, sio kazi ndogo. Niwapongeze sana, mmefanya jambo jema. Mimi nilikuja hapa leo kwa ajili ya kuwakumbuka wale waliopeleka internet. Bila shaka mmeenjoy internet mpaka mlimani kabisa, kwa sababu kuna watu walifanya hiyo kazi. Tukaja hapa nikasikia mnashuka, nikasema niwapokee na kuwapongeza.